Sema kama ni mechi muhimu, ni mechi yenye hata kwa historia ya hizi mechi katika hizi timu mbili ni mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, na pia tunaelekea kwenye mechi za mwisho za ligi. Sasa unakutana kila mtu anacheza na hesabu zenye za penye ipo na chenye anatarajia kufika eko. Lakini pia ni wiki ilikuwa wiki nzuri, tumepata wiki yote ya kufanya mazoezi ya kujiandaa kwenye juu ya huu mchezo. Sasa tumejiandaa vizuri, wachezaji wana hali physically wako vizuri, kichwani wako vizuri, wanajua umuhimu wa mechi. Tunajua kama tunaenda kucheza na timu yenye one of the most physical team iko kwenye ligi. Lakini tunaamini kama tumejiandaa vizuri kimbinu, kisaikolojia, kutafuta performance nzuri kesho na kutafuta pointi tatu.
Asante mwalimu. Karibisha maswali kwa mwalimu. Karibuni. Okay. Maswali kwa mwalimu? Amemaliza. Swali?
Kocha, kwenye mechi 7 mlizokutana na Namungo, mechi 5 zimemalizika kwa sare. Kwa namna unavyoiona Namungo ya msimu huu, unahisi mnaweza mkawa mna ugumu wapi na mnajiandaa vipi kukabiliana nao?
Ni kweli katika miaka ya nyuma, jinsi nimesema, historia ya hizi mechi kati ya hizi timu mbili ilikuwa ngumu. Ilikuwa ni mechi ngumu kila siku, ni timu iko physical, timu yenye inapenda battle, timu yenye inapenda contact, timu yenye inapenda maduel. Lakini tunaamini kama katika mzunguko wa kwanza tulipata ushindi kule kwenye uwanja wao, lakini kuna vitu vingi vimegeuka katika hiyo mechi mpaka leo. Mwalimu amegeuka, wachezaji, maingizo mapya kwenye dirisha dogo. Sasa ndio maana tunaamini kama mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini tunajua pia kama utakuwa mgumu juu na yeo wanatoka kupata matokeo mazuri katika mechi ya KMC, yenyewe imewapa confidence. Hata pia nadhani kama kutolewa kwenye mashindano ya FA, maybe kuna kitu chenye amewafunza, na ndio maana kesho tunaingia na tahadhari kubwa sana juu tunajua kama tunaenda kucheza na timu ngumu na timu yenye tunaamini kama ina ubora kiasi na mwalimu ana experience ya hii ligi, lakini tunaamini tuko kwenye uwanja wetu na tutautumia vizuri. Tuna mashabiki wanapenda sana timu, wanaisupport, na tunaamini kama na mchango wao pia utatupatia na sisi nguvu kwa kusema tukuwe na performance nzuri.
Swali la pili.
Coach, kuelekea mchezo wa kesho, hali ya kambi yako na wachezaji ambao watakosekana na kama wapo sababu labda ili wananchi wafahamu kikosi chako.
Wachezaji wenye tunajua already kama watakosekana ni Dennis Kane na Abutwalib Mshery. Wako kwenye matibabu ya muda mrefu. Wengine leo mazoezi ya mwisho tutaangalia hali yao. Kuna wenye tuna adapt, kuna wenye tuko sure kama watatumika, kama Khalid Aucho naweza kukuhakikishia kama atatumika yeye, hiyo haina mjadala. Kuna wengine tungali tunaangalia leo mazoezi ya mwisho, tujue gisi wako na tuone hali yao, kama kesho wanaweza kutusaidia.
Swali la mwisho. Asante mwalimu, nadhani umeeleweka vyema. Karibu Ibrahim. Mwalimu Kaze kiufundi zaidi amezungumzia kuelekea mchezo wa kesho na wachezaji ambao watakuwepo, wale ambao wako vizuri fit kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Na sasa ni nafasi ya